Vibanda. Nilikuwa na jitahidi mkisomea mngenielewa vizuri.
Sasa wewe unataka nini bibie? Lete niione. Wewe unachokitaka hapa ni nini?
Hiyo barua ilikuja mwezi wa 5, washughulikie mpaka sasa hivi hawajanipa jibu lolote.
Niambie. Nani hajakulipa? Mkurugenzi wa mji.
Hawajanipa jibu lolote.
Malalamiko ya fidia ya maendelezo yaliyobomolewa katika viwanja namba 183 na 184 Kitalu A vilivyopo eneo la Mwaka pamoja na kurejeshwa gharama za ujenzi wa vibanda vya soko la zamani vilivyobomolewa ili kupisha ujenzi wa soko jipya la Machinga katika kata ya Majengo. Sijui kama umenielewa. Husika na somo tajwa hapo juu kutoka kwa mama, ametajwa kwa jina lake, waziri wa ardhi, kwa waziri wa ardhi na mkuu wa mkoa wa Songwe. Ndugu mama hapa aliyetajwa jina amefika Wizara ya Ardhi na kuwasilisha madai mawili ambayo yote yanahusu ulipwaji wa fidia ya ubomoaji wa maendelezo yaliyofanywa katika maeneo mawili tofauti. Na kwanza ni fidia ya maendelezo yaliyoondolewa katika kiwanja 183 na 84 Kitalu A vilivyopo eneo la Mwaka ambapo vinamilikishwa kwao na kupewa hati miliki ambazo wamezitaja hapo. Pili, fidia ya vibanda vyake vilivyobomolewa ili kupisha ujenzi wa soko jipya la Machinga katika kata ya Majengo. Tatu, aidha katika kushughulikia malalamiko hayo ilibainika kuwa kumekuwa na mawasiliano baina ya mlalamikaji na ofisi yako kupitia kumbukumbu namba hiyo hapo iliyothibitishwa kutambua madai hizo. Aidha, kwa kuwa mlalamikaji anadai kuwa amekwisha wasilisha nyaraka hizo ulizozihitaji kupitia barua hiyo, ni vyema sasa kukamilisha madai hayo mapema ili kuepusha malalamiko yanayoendelea dhidi ya swala hili. Na shukuru kwa ushirikiano. Afisa ardhi yuko hajafika hapa?
Hajafika, lakini mwanasheria anao ufafanuzi wa swala.
Haya, mwanasheria, huyu mama tangu tarehe 5 Juni mnatakiwa mumpe mzigo wake, mpaka leo hamjampa. Kuna barua ya kwanza ya tarehe 5 Juni, barua ya pili tarehe 12 Juni. Mwanasheria,
Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri, kwanza si kweli kwamba tunatakiwa tumpe mzigo, ila ni kwamba mama alimilikishwa viwanja na halmashauri kipindi hicho ikiwa Mbozi, alimilikishwa viwanja viwili 183 pamoja na 184, lakini wakati anamilikishwa vile viwanja kulikuwa na mmiliki wa asili katika hilo eneo ambao amemilikishwa mama. Hii ikapelekea kwenda mahakamani, wakaanza baraza la ardhi. Baraza la ardhi ikasema kwamba ule umilikishwaji ni batili, hivyo ukafuta mchakato wote wa umilikishwaji pamoja na hati. Ikaenda rufaa Mahakama Kuu. Mahakama Kuu na wao wakabariki maamuzi ya baraza la nyumba la ardhi, wakasema kwamba ule mchakato wa umilikishwaji ulikuwa ni batili, haukufuata sheria kwa sababu yule mmiliki wa asili hakulipwa fidia kama ambavyo sheria zinasema kwamba ukitaka kutoa ardhi lazima umlipe fidia yule mmiliki wa asili. Sasa baada ya maamuzi yale, halmashauri ikafanya jitihada juu ya kulimaliza haya malalamiko, ikamwita mama, ikampatia ofa ya viwanja viwili mbadala kama kufidia vile ambavyo walimpatia wao kimakosa kinyume na sheria, lakini mama hakuwa tayari kwa ajili ya kupokea hivyo viwanja.
ni fidia ya viwanja.
Yes, fidia ya viwanja. Halmashauri ikaenda mbali, tulimpa Chapwa,
Ni eneo gani ambalo mlimpa? Kwa kutoka Majengo mpaka Chapa.
huko ndo ilikuwa sehemu ambayo viwanja vilikuwa vimepatikana mheshimiwa. Baada ya hapo tukasema kwa sababu mama ameenda hadi mahakamani, ametumia gharama, sisi tukasema tutafidia gharama zake, tutampatia fidia ya shilingi milioni 5 kwa ajili ya kufidia hili swala, lakini mama pia akawa hayupo tayari katika kupata hizo ofa zote mbili. Sasa hii ikapelekea mama kuanza kuzunguka katika mamlaka zingine ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa ilituandikia na sisi tukawajibu kwa hiki ambacho mimi nilikuwa nakueleza. Akatoka mama akaenda Wizara ya Ardhi, ndio ambao hii barua imekuja ya tarehe 5 Juni.
Ardhi. Wameandika hivi hapa.
Yes. Katika hiyo barua ya tarehe 5 Juni Tayari sisi, mimi mwenyewe leo asubuhi nilikuwa naijibu hiyo barua kwa kueleza haya ambayo nilikuwa naeleza ili kwenda kwa mheshimiwa waziri kwa ajili ya kumaliza haya malalamiko ya mama. Kwa hiyo sisi tayari ofa tunazo, tumeshampatia mama kwamba vile viwanja viwili, kwa sababu mahakama ishafuta, hakuna namna yoyote sisi tukaenda kinyume na mahakama. Na hivi tunavyoongea, mheshimiwa mbunge na naibu waziri, tayari msajili wa hati ameshapewa oda na mahakama kuu kwamba ifute hati zote hizi za mama, na msajili pamoja na sisi hatuna mamlaka kwenda kinyume na amri ya mahakama, na ndio maana tukasema mama tumfanyie mchakato tumpatie hiyo fidia ili jambo liishe. Naomba kuwasilisha.
Ehe. Mama unasemaje? Mahakama imefuta.
Mheshimiwa Waziri, mimi hata hati kama unachukua chukue. Mimi nimepita mahakama nne, gharama zangu ni nyingi sana. Pita mahakama mwanzo, Tunduma, mahakama wilaya ilikuwa Vwawa, mahakama ya ardhi, mahakama kuu. Nasikia mwaka 2007 nilipewa viwanja.
Weka mic hapa vizuri.
2007 nilipewa viwanja.
2007.
Pale niliendeleza. Hii inatakiwa hela inalipwa, wakitaka wachukue hiyo hati, inatakiwa gharama zangu.
Gharama zako shilingi ngapi mfano?
Gharama zangu zishaandikwa kwenye hiyo barua hapo ya chini, pamoja na nini na vibanda waliobomoa.
Barua ya chini. Wamama wa Tunduma wanajua kudai haki.
Na hizo vibanda hela iko tayari, kwa nini unazuia? Kisha
Kwa hiyo gharama yako milioni 16,350,000.
viwanja
Hiyo tukikupa hiyo fresh.
milioni 16 ni ile vibanda waliobomoa, hiyo iko tayari.
Jumla unachodai ni milioni 50 kiwanja kimoja kimoja. Kwa hiyo unataka hela, hutaki kiwanja.
Na mimi nachukua hati walipe gharama zangu, maana yake niliendeleza pale hizo viwanja vijengwa iliendelezwa. Nyumba watoto iliendelezwa, mahali ya biashara iliendelezwa.
Kwa hiyo milioni 50 kiwanja kimoja, milioni 50 kiwanja kingine, gharama za mahakama milioni 16,350,000.
Store. Walibomoa store.
Store.
Stendi kuu
Kwa hapa kama milioni 116 hivi.
walirudishia gharama zangu.
Wewe unataka hela zako tu, viwanja wabaki navyo, hati wabaki navyo.
Chukua fidia tunazo.
Haya, nataka mbunge hapa aje atatue hili jambo.
Nataka hati.
Jamani nyinyi waheshimiwa wananchi, umepewa porini, ndio eneo lilipo sasa. Haya mama, usikasirike, serikali yako ni sikivu. Ehe, nyinyi hasa ndio nyinyi ndio wabunge wa jimbo, mnatatuaje kesi kama hii? Mama hataki kufidiwa viwanja, anataka mzigo, na serikali inataka kumpa viwanja na fidia ya kesi milioni 5. Hapo mnaamuaje? Jamani, mnaamuaje? Hapo ndio uongozi unapokuwa mgumu. Ehe, njoo mzee Almasi, njoo hapa, nimekuona hapa. Tunataka tumsikie wakili mzee Almasi hapa anasemaje kwenye jambo kama hili. Tunasaidiana kutatua changamoto.
Asante. Kwa jambo kama hili kwenye sheria hakuna fidia ya ardhi unayofidia tena ardhi. Inatakiwa umpe hela kulingana na anapodai, kwa sababu ukisema umemnyang'anya ardhi alafu unamfidia ardhi haiwezekani.
Wewe mzee Almasi unaijua sheria ya ardhi wewe? Asio mnashangilia, mnaijua sheria ya ardhi? Hapa mnashabikia, tunawauliza mnaijua sheria ya ardhi?
Mheshimiwa,
Hey. Unaijua sheria ya ardhi inavyotaka?
sheria ya ardhi inavyotaka mimi sijui, ila ninavyojua mimi kadogo kale kwamba napopewa eneo la ardhi ambayo ni mali ya serikali kumiliki mimi, nakuwa na uhalali wa kuitumia ile ardhi kulingana na sheria inavyotaka.
Mimi walau naijua kidogo. Eh. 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 Eh.
Lakini serikali inapotaka kuichukua ile eneo inatakiwa inipe fidia ya kile nilichokiweka pale pamoja na usumbufu ule ambao ulikuwa nimeufanya pale.
Eh.
Kwa hiyo napotolewa pale, si tena napenda kufidiwa ardhi tena, hapana.
Sheria ya ardhi iko hivi mzee, ngoja mimi nataka niwaelimishe. Vingine ni elimu tu ya bure. Serikali kama kiwanja hujaendeleza, kama hujakiendeleza, Inaweza kufuta iko kiwanja sehemu X ikakupa sehemu Y. Unaweza kutolewa kiwanja hapa Tunduma mjini ukapewa fidia ya kiwanja Chiwezi. Hiyo inawezekana mzee. Kwenye serikali hiyo ni kitu ya kawaida kabisa mzee. Sio lazima ukitoa kiwanja upewe hela. Unaweza kupewa kiwanja kwa kiwanja au ukapewa kiwanja kwa thamani ya fedha ya kiwanja chako.